Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu Waislamu na watazamaji wetu wapendwa wa Huda Online TV. Baada ya kuona klipu inayosambaa juu ya taarifa ya kifo cha Sheikh Mselem bin Ali, Huda Online TV imemtafuta Sheikh Mselem bin Ali kumuelezea namna gani alipokea juu ya taarifa hiyo. Sheikh, kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, kama tulivyozungumza ya kwamba tumeona katika mitandao video inayosambaa ikikutangazia wewe juu ya kifo mpaka tukapatwa na hofu na Waislamu wote duniani, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania wakalishuhudia jambo hilo, na we mwenyewe umeshuhudia habari, umeziona ndani ya simu. Umelipokeaje jambo hilo Sheikh wetu?
Kwa upande wangu mimi sikulipokea kwa mshtuko, nimeliona ni jambo la kawaida, kwa sababu kwangu mimi hili sio jambo geni. Hata nilipokuwa gerezani nilitangaziwa mara 5 kuwa nimekufa. Nafikiri ni watu wanaofanya biashara za mtandao wanatafuta viewers, kichwa gani cha habari tukukitia watu watashughulika sana, kwa hiyo wana make money. Lakini tu kwa ushauri wangu, hizi si biashara nzuri, kwa sababu zinaleta vitu visivyokuwa na faida kwa jamii, vina madhara. Na Allah amesema, man lam yubali min ayi babin yaakul amin halalin au haramin falam yubali llahu min ayi babin adkhalaha yawm alqiyama, min ayi babin min abwabi nari adkhalahu yawm alqiyama. Mtu asiyejali vipi anapata riziki zake, je, njia hii ni halali kwangu au sio halali? Yeye anakusanya tu. Allah naye hatojali mlango upi katika milango ya motoni amuingizie siku ya Kiyama.
Na mnawaambiaje vijana ambao wanajihusisha na kutupa katika mitandao au kutuma habari za uongo? Nini wito wako kwa vijana hao? Nini unawaonya vijana kama hawa?
Wito wangu ni huo kwamba sio biashara halali. Kama wewe umetengeneza kwa ajili ya kutafuta viewers wengi ili umake money, hizo pesa unazozitengeneza zinakuwa sio halali, kwa sababu umezipata kwa njia kwanza ya kusema uongo, tena uongo hatarishi. Kuna watu wanapiga simu wanalia. Unaona, wengine wanasema sijui kama maziko nitayawahi. Sasa mbinu nyingine za kutafuta tafuta maisha zinakuwa sio mbinu nzuri. Na washauri tu watafute mbinu zilizokuwa nzuri, watengeneze biashara inshallah.
Kwa hiyo watukufu wa Islamu na watazamaji wetu wapendwa wa Huda Online TV, ni kwamba Sheikh Mselem bin Ali yupo hai na yupo katika mji wa Pemba siku ya leo. Kwa hiyo wale waliokuwa na wasiwasi na mashakir mbalimbali watoe wasiwasi huo. Inshallah Sheikh, inshallah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie afya njema na akupe umri mrefu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.